Aso bro, unaniulizia wewe kama nani?
Wasoje. Sikiliza kwa makini mcha wangu. Sawa. Sio mazingira kanyaga. Mimi mwanetu naona kanyaga au sio? Kwa siku hizi ni utawala, yani kule mtaani utawala na huko utawala.
Kabisa.
Nisilete mvurugu hapa. Hapa nimekuja kwa amani. Sawa.
Hata ukija bashari fresh.
Fresh. Basi naomba utoke, nataka nizungumze na sister. Kama unabisha yenyewe hata sio poa sana, maana kaka tu. Au na ndugu nawe?
Eh, na ndugu.
Basi mtu. Sogea kwanza. Unaona hichi kitendo hapo?
Sielewi hapo.
Kwani wewe uelewi nini? Uelewi nini?
Sasa wewe usimwambia tu asogea hapo, amesogea. Sasa mimi naenda nini?
Nenda kwa vitendo. Sawa.
Sasa tunaomba utupishe nje.
Niende wapi sasa?
Nenda nje au chumbani kwako.
Nisikilize.
Kama unataka kuongea nendeni chumbani.
Asituletee mambo yake ya kibabiloni cha sana. So unataka kujua nani yangu? Sawa vipi?
Ya, ya.
Kama mtu mzidishe ndani yako. Umeelewa eh? Huyu ni mpenzi wangu kwa mwanangu. Siku nimekokotana naye akiamua na kuoa. Sio umenielewa?
Hata sasa hivi naweza kumbeba tu.
Hivi mbona nikisa?
Si unajua tena wavuta bangi lazima wana akili za ovyo.
Nasema
Ina shida kwa sababu nilikuja na vibe sana hapa, nimevurugika akili, kuna kitu nataka nikupanga. Kwa sababu nimemkuta msinichi huyu. Huyu ni sinichi, unajua vijana ni sinichi, vijana wadoni mapesa. Alafu wasikia mtu, nimesikia taarifa vipi?
wa nani snitch oh?
Taarifa kuhusu
Wewe na Don Mapesa kulikoni?
Don Mapesa hamna chochote kinachoendelea, lakini ndo ananisumbua.
Au sikia akikuulizia kuhusu mimi usimwambie. Wadogo unasikia huko?
Wa nani dogo si?
Ah, fresh unasikia akikuulizia kuhusu mimi usimwambie ile jamani shaka mtoroka. Kwa hiyo ukimwambia mimi mamangu tayari ushaniingiza ndichi. Yatakuwa umeshaniingiza ndichi. Nitatekwa mimi, nitakufa, utakosa mapenzi.
Hamna bana,
Utakosa mapenzi.
usiseme hivyo.
Mimi siogopi mchizi kama mimi, naongea vitu vyangu serious tu hapo. Au kuna kitu kingine nataka kuniambia?
Nimekumisi.
Kwa hiyo
Kwa uelewi kitu gani?
kama kawaida.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua.
Chukua ticha.
Mcheze.
Vipi hapo? Kama
Kama baba vipi?
hakika mvua wapi sasa?
Huru. Ah, nipo zangu kitaa hapa. Yumba yumba na salandia mazingira babu.
Au sio?
Eh.
Fresh.
Vipi huko kuna watu babu?
Hapo hamna watu.
Hapo mwenyewe?
Ila mwenyewe tu.
Yeah.
Wa.
Ah, mwanangu mimi hapa natambo sana. Ah, nimekata asubuhi asubuhi tu mwanangu, sijui hata ningeishi ngapi.
Au sio?
Maana so naelewa tena maisha mtaani bila pesa huwezi chomoa babu.
Uhakika.
Eh, si vipi, si unanisarandiaje babu?
Hebu nilicheki tambo lenyewe kaka.
Babu tambo jenyewe hapa babu.
Kama niangalie. Poa, tambo lenyewe ili unaliuza shilingi ngapi asi?
Eh, mwana niangalizia hata 200,000 hapo.
Oh.
Eh, 200,000 tu inanitosha babu. So unaona tambo jenyewe bado jipya mwanangu hilo eh? Kichizi kabisa, kichizi boti babu hilo. Wewe ni gei chochote mwanangu kitu hapo, lakini angalia babu, si unajua mimi mniga babu. Eh, nipate ya kwenda kununua mizigo, si unajua sisi wahuni wana wahu smonka. Eh, niangalie chochote kitu babu hapo.
Ah, 200,000 mchizi wangu mbali huko, labda nikugei 10 tu kaishi nalo asi.
Ah, kwa baba yake ilete hiyo hiyo inanitosha babu.
Ah, mwanangu, sijakaa mbovu.
Babu nakwambia si kitu chipya kisachi tu mwanangu, sio kiangalia hapo babu wewe vipi mwanangu, mbona usalandii babu wewe?
Sema hii, yaani japokuwa si msela wangu, hata kama sio mbaya, ishi nalo tu.
Eh. Sasa mpa babu hiyo.
Ikiwa na matatizo sitakutachi tu mtaani.
Ah, sasa mpa, sasa mpa. Basi sheria.
Uhakika. Kwa maana
Ngoja kwanza. Wewe mwanangu, simu kali kama hiyo unanipa tena.
uhakika tena unaishi nalo. Hapo kwenyewe nilikuwa nataka nikupe kaki tu. Tena yenyewe ishi nalo tu hilo.
Hamna, ongezea, ongezea bwana. Hamna. Hii simu mimi nilinunua 200,000. Alafu nimenunua jana tu. Jana nimenunua jana. Kwa mwanangu jisalie mazingira niongezee.
Sikiliza wewe. Bei ni maelewano, tumemaliza 10, wewe ishi nalo hivyo, acha mambo kunigeuka.
Hebu ni set nitoe line yangu. Naomba nitoe line yangu. Sasa sikia, kutoa ni moyo. Kinachukua mganga akirudi. Asante kwa kunipa, asante na kushukuru kwa kunipa hela.
Wewe unamaanisha nini mshikaji wangu?
Wewe uelewi nini babu? Yaani hii simu kama hii nikuuzie tena?
Ah, naliomba teni langu basi kama.
Wewe manzi nini? Au unanijua mazingira yangu babu, nikichenji hapa dakika 0 na kuzingua.
Naomba teni langu babu.
Au unataka nikutolea hadi na nguo?
Naomba teni langu basi babu. Ah wewe, naomba teni langu.
Nikutolea hadi na nguo?
Ah wewe, naomba teni langu babu.
Bila maswali mengi, basi naomba viatu nikauze.
Viatu tena?
Eh, naomba viatu nikauze basi.
Ah wewe, nataka kuniletea mambo ambayo hayaeleweki sasa wewe.
Hii? Kwa mwanangu kumbe ni chizi fulani ambayo jielewi yani.
Mimi sio chizi. Wewe ndio unakuwa chizi. Tumekubaliana bei hapo tuuziane vitu hapo nataka kunipora, si ndio?
Hapo mfukoni una shilingi ngapi?
Hapo sasa hivi sina tamia hapa nilipo.
Nikusachi.
Ah wewe, msaji mfuko wako.
Nikusachi.
Ah wewe. Hamna.
Mwanangu nikitoa mguu wa kuku hapa. Nikitoa mguu wa kuku hapa. Tusilaumiane.
Ah wewe.
Sawa.
Ndio kuchua.
Chekeche basi.
Nini? Ah wewe.
Jichekeche. Hii? Kuba babako.
Kama nini wewe tutasomana kitani tu, tutakusaka.
We chizi nini? Tena umenigea na simu yenyewe ninayo, natamba nayo.
Tutakusaka wewe. Tutakusaka.
We chizi boti nini?
Inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa umenifunza.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi
Safi mama.
Freshi.
Unaendeleaje?
Ah, ni mzima, cheki cheki mazingira hapa leo nipo kitaa. Niko porini.
Pazuri.
Eh, tutembee tembea.
Sawa, twende.
Angalia mazingira, tupite huku, tupite huku.
Popote pale.
Huku.
kama moyo na nafsi, Jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, mapenzi, haya mapenzi, oh. Ah, oh, na, na, na,
Ai, ndio hivyo.
Check mazingira basi, akae pale pale mbele pale. Mbele mbele pale.
mapenzi, haya mapenzi, oh. Ah, oh, na, na, na.
Kaya hapa peti.
Eh, hapo hapo panafaa mbona ni
Ngoja ngoja. Nilijiandaa kabisa. Unashangaa nini?
Ni kitu gani sasa?
Eh, ni
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, mapenzi, haya mapenzi, oh. Ah, oh, na, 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 na.
magudi. Okay. Basi mama.
Ah, oh, na, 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 na.
Yaani surprise, hebu fumba macho kwanza, fumba macho.
Surprise gani hiyo jamani?
Fumba macho, fumba macho. Sina kuna surprise yako.
Usije ukaniua.
Sasa nikuwe kwa sababu gani sasa mama, nikuwe kwa sababu gani?
Sijajua.
Ah, fumba macho.
Ah, sawa.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake.
Fumbua.
Mwanangu vipi sasa? Kama kaa?
Kama
Uhakika sasa. Ah, mwanangu leo na stress. Na ngosha mwanangu. Kitu alichonifanyia babu. La, yani cha unyama kweli mwanangu. Tukakutana njiani mwanangu ananiambia mwanangu na tambo nauza hela hapa. Nikaliangalia. Anambia shilingi ngapi mwanangu? Nigee chochote kitu. Mimi sio mbaya, nikachomwa teni, nikampa. Sasa kuondoka mwanangu ananiambia simama mwanangu, simama. Kuna nini tena? Ananiambia hebu nigee simu mwanangu, chomoe line. Sasa kuchomoa line mwanangu ananiambia kaendacha kwa mganga, akirudi. Ah, mwanangu kaamua kunipora tu babu, hela yangu na simu yangu mwanangu kaondoka, yani kabidi kaondoka nayo tu mwanangu. Ah, kile kitendo kimeniuma sana mwanangu. Da. Ase. Kanitolea mguu wa kuku babu, yani kanitoa mkuku mkuku, nikaona hapa nisije nikaaga dunia, ikabidi nijichenge tu mwanangu. Ungelikuwa wewe mwanangu, ungelichukuliaje hilo amuzi mwanangu?
Wangu, kwanza cha kwanza pole. Kama hajakujeruhi, hajakufanyia kitu chochote, yaani huyo jamaa bora tu umwache hivyo hivyo. Majuzi kati hapa mtaani hapa alivuruga vibaya. Huyu jamaa ni kama chizi chizi hivi, anatembea na visu, simwangalie vimabastola anatembea navyo. Huyo jamaa nakuomba tu achane naye kabisa.
Oh mwanangu, nitaachana nacho mwanangu na vitu vyangu wewe.
Yaani wewe kama unaona vipi, maskani kwake napajua, nikupeleke tu, ila nikikupeleka mimi sintahusika pale, yani nitakupeleka tu kaongea naye.
Da, mwanangu hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nataka nikamzingue pale pale nyumbani kwao pale pale mwanangu.
Haya bwana, kama ndo hivyo, kama unajiamini utaenda kupambana mwenyewe, ila mimi sipo.
Wow.
Mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake.
Mimi hata siamini jamani.
Ya kwako hiyo, ya kwako.
Kweli. Asante mami.
Usijali, hivi vitu vya kwangu ni kawaida yangu.
Asante sana jamani. Mimi hata siamini.
Umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Yaani kuna mchizi fulani, si unajua mimi mapigo yangu, na mchizi fulani akajilengesha, akajichanganya hadi na pasidi akanifungia. Kwani wewe ndio hujatujifio tena mapicha basi kidogo au unaonaje? Au hutaki mimi nionekane kwenye simu yako? Uje tupige picha. Sasa sio hiyo tu, sio, shika simu yako, shika simu yako. Kuna kama sio laki ngapi hapa nilikuja nayo. Si unajua uchawi pesa. Mbona ufurahi sasa mama, ufurahi?
Toa basi, mimi yani siamini, naona tu kama naota.
Au woti?
Ai.
Yaani au woti, au woti. Naona mzigo akako wote.
Bye.
Shika basi. Hesabu nini mzigo umetulia huo wewe? Weka haraka ukaenjoy huko na familia. Lakini ukifika nyumbani usimwambie kakaako na kakaako. Kuja sasa hivi. Sasa bye, mimi ndo naenda hivi.
Choose anyone. Kwa nini nikuache wewe we mwenyewe ukae peke yako, wakati mimi sina mwingine wa kuishi na yeye? Umesefa zako hata wakuite sugar mami, takutamani ewe mama ntilie, ama tusepe Marekani wangu hani my one and only one. Nataka uwe wife material, my wife material, nataka uwe wife material, nikuonge mamilio, nataka uwe wife material, my wife material, nataka uwe wife material, nikuonge mamilio.
Usiniangushe. Yaani hapo sikia sasa nikupange, sogea hapa. Unaona mazingira ya ili eneo nataka nilinunue, yaani nifanye kama nilijenge nyumba, kila kitu. Unaelewa au hutaki kujenga nyumba?
Nunua tu ujenge jamani, nitafurahi.
Nikijua utaijua thamani yangu. Ulinikosha ukafanya nisahau vingi, ndugu zangu nikaona kama pimbi, ukaniacha ukasamini shilingi, ukadharau zangu ndogo wakakuteka na nyingi. Najikaza nisirie bado chozi nanitoka, siamini mabu hivi kweli umenitosa. Choose anyone.
Hello guys, anizungumza hapa ni Ngosha Family, ukipenda nite Salum Samuel Daniel Masunga, unanipata. Mimi ndo mwandishi wa hii series Tatizo Pesa. Kwa hiyo wadau mnaonifuatilia, sina budi kuwaambia msichoke, vijana tutakaza buti. Na kingine, naomba msichoke sana kunifuatilia. Ingia YouTube, andika Ngosha Family, unanipata.
Tengo mwenyewe hapo, kapteni.
Yeah, Doni Mapesa hapa. Akamabai from Usure. Katika movie ya Tatizo Pesa nimecheza kama Taita, mtu fulani hivi mwenye maisha fulani ya kitofauti sana. So msichoke kuifuatilia hii movie, ni movie moja nzuri sana, inaelimisha, inaburudisha na inasisimua pia. Wasanii wako.
Kwa majina yangu naitwa Latifa Musa, lakini pia kwenye hii movie nimecheza kama Latifa Musa. Tunahitaji sapoti yenu nyie wasikilizaji, watazamaji wa movie ya Tatizo Pesa. Msikate tamaa ya kutufuatilia. Tunahitaji sapoti yenu sana, lakini pia tunawaahidi kuwa na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutafanya vizuri na vizuri na zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Asmani hapa. Ukinipata kwenye movie yangu naitwa 145 Kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Ndo mimi hapa.
Mambo, kwa majina naitwa Zena Juma. Nimecheza kwenye Tatizo Pesa, nimecheza kama mke wa
Mizi Musa Asmani. Kwenye Tatizo Pesa nimecheza kama soja wakabaji, ukikata vibaya na kushusha, au sio?
Kwa majina naitwa Edita Bahati. Katika hii movie nimeigiza kama Edita. Nawaombeni sana watazamaji wetu, msisahau kutufuatilia.
Ndio mimi hapa kwa majina naongea Frank John kwenye movie ya Tatizo Pesa. Nimeigiza kama Ezekieli. Yes, msisahau kutufuatilia.
Kwa majina naitwa Musa. Kwenye movie nimecheza kama Pia na wasihi sana mashabiki zetu wote mnaotuangalia huko mitandaoni. Karibuni sana mtuangalie na
Kwa majina naitwa Ali, ila kwenye hii movie nimecheza kama niga, mzee wa kukaba.
Yeah, kwa majina naitwa Shafi Salimu Hassan. Kwenye huu movie nimecheza, jina langu nilo hilo Shafi Salimu Hassan. Ila usichoke kutufuatilia.
Majina naitwa Mkoma. Kwenye movie nimecheza kama 32.
Ya pia usisahau kusubscribe YouTube Ngosha Family, like, comment, share kwa marafiki.
Lakini pia msisahau kutusubscribe pale YouTube, andika Ngosha Family Film. Yeah, tunahitaji mtufuatilie sana.
Yeah, usisahau kusubscribe account YouTube Ngosha Family Films. Like, comment and share together.
Usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kwa jina la Ngosha Family Film Production. Usisahau kulike na kushare.
Andika, ingia kwenye YouTube hapo, andika Ngosha Family utatupata. Usisahau ku subscribe.
Subscribe. Rudia.
Subscribe.
Subscribe. Ngoja, hii hapa itakuwa behind the scene.
Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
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 Ehe. Ongea. Ongea.
Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu YouTube ya Ngosha Family.
Usisahau kusubscribe hapo YouTube. Na mengineyo mengi yatakayofanyika. Usiwaze, sio hii tu. Oa. Ni mwendo wa
Kwenye YouTube andika Ngosha Family, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment. Ya utatupata hapo, lakini usisahau kuna ngoma nyingine inakuja hapo, sio muda mrefu sana.
Kutusubscribe na kutucomment, andika, nenda kwenye
Subscribe.
Family.
Ngoja, kosa ngoja nani.
Rudia. Ehe.
Yes, nenda YouTube andika Ngosha Family, usisahau kutusubscribe na kutucomment. Yes, kuna mengineyo yanakuja makali zaidi ya haya.
Usisahau kusubscribe, na kulike na kucomment na mengineyo yafuatayo.
Yeah, ila usisahau kusubscribe na mengineyo pia.
Usisahau kusubscribe.
Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Soja ngoja.
Subscribe.
Sana.
Subscribe. Haya, waambie.
Sa.
Subscribe.
Subscribe.
Yeah.